Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribishe tupate kuangazia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka ndani ya kikosi cha Simba. Tutakwenda kuangalia wachezaji wapi wapya watasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, lakini pia tunakwenda kuangalia fagio kubwa ambalo linapitishwa ndani ya kikosi cha Simba. Hapa tunaweza kusema hili ni fagio la chuma. Kuna wachezaji muhimu, wachezaji pendwa wanaondoka pisha damu changa, lakini pia wachezaji wapya ambao wanaweza kuwafikisha Simba katika nchi ya ahadi, kwa sababu msimu ujao Simba hatashiriki tena mchuano wa klabu bingwa barani Afrika, hatashiriki katika mchuano ya kombe la shirikisho. Huko shirikisho Simba wanataka wapate kitu, wanataka angalau wafike fainali au nusu fainali ya kombe la shirikisho, ikiwezekana lichukue kabisa kombe lao hilo la shirikisho. Na hii ni listi ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba. Wa kwanza ni yule yule mzee babu wa Bujumbura, huyu tunamwambia huyu ni Saido Ntibazonkiza. Ntibazonkiza licha ya kuwa top scorer ndani ya kikosi cha Simba msimu huu atakwenda kuachwa, atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia yupo Jose Luis Miquissone. Matarajio ya watu wengi kwamba Luis akirejea ndani ya kikosi cha Simba atafanya vizuri kama alivyofanya Chama, imekuwa sivyo ndivyo. Kwa hiyo Luis Miquissone naye ni mmoja wa wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi hicho cha Simba Sports Club. Vipi kuhusu Henock Inonga Baka? Henock Inonga Baka unaambiwa ishu yake na dili lake la kwenda katika klabu ya Farabati huko, ataondoka ndani ya kikosi cha Simba na kuacha nafasi hiyo kuchukuliwa na wachezaji wengine, ambapo tetesi zinasema Lame Kilawi kutoka Coastal Union, lakini pia Kenneth Semakula kutoka kule Sports Club Villa ya Uganda atakuja kuchukua nafasi hiyo ya Henock Inonga Baka. Lakini pia wachezaji wengine ambao wataondoka ni Pa Omar Jobe, Fredi Michael Koblan, Babaka Sal pamoja na Aishi Salum Manola. Vipi kuhusu Clatous Chota Chama? Unaambiwa mpaka sasa Chama ameshamalizana na klabu ya Yanga kwenye ishu ya maslahi, posho, mshahara na sehemu ya kuishi. Kinachosubiriwa ni mkataba wake kumalizika ndani ya kikosi cha Simba na Chama kusainishwa katika klabu ya Yanga. Lakini kuna mgongano wa viongozi baina ya Try Again na Mohamed Dewji ndani ya kikosi cha Simba. Try Again anaamini kwamba Chama bado ana nafasi ya kucheza misimu mingine miwili zaidi ndani ya kikosi cha Simba, lakini Mo anasema Chama inabidi aondoke ndani ya kikosi cha Simba, na Mo katoa sharti moja: kama Try Again unataka Chama endelee kusaini ndani ya kikosi cha Simba, basi toa pesa ya usajili, yani signing fee, itoke mfukoni mwa Try Again kwa ajili ya kumbakisha Chama. Kwa hiyo Try Again inaonekana haiko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo kinachosubiriwa mkataba wa Chama na Simba utamatike, Chama atie dole gumba katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo msimu ujao tutegemee kumuona Pacome na Chama, bila kusahau Aziz Ki katika kikosi cha Da Young African. Lakini pia moja kwa moja tuanze sasa na tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya Simba, ukiachana na wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Simba mpaka sasa. Nafasi kubwa kabisa ndani ya kikosi cha Simba, nafasi ya mtendaji mkuu. Hapa tunamzungumzia CEO. Huyu ni Barbara Gonzalez mwenye umri wa miaka 20, mwenye umri wa miaka 34. Unaambiwa mbioni kurejea ndani ya kikosi cha Simba, kwani tangu aondoke ndani ya kikosi cha Simba, Simba iliendelea kutetereka zaidi. Maendeleo haya kuwa mazuri katika ishu ya uongozi. Kwa hiyo Barbara yuko mbioni kurejea ndani ya kikosi cha Simba kwa ajili ya kuja kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vimekwenda ndivyo sivyo. Lakini ukiachana na nafasi ya CEO, nafasi inayofuata ni ya kocha mkuu. Tunajua Robertinho aliondoka, akaja akaondoka Abdullah Benchika. Timu kwa sasa ipo chini ya Juma Ramadhani Mgunda, na Mgunda wengi wanatamani aachiwe timu afanye anachoweza kukifanya ndani ya kocha Simba, lakini wengine wanasema hapana, tunahitaji kufika mbali. Juma Ramadhani Mgunda abaki awe kocha msaidizi au aende, lakini aletwe kocha mpya. Na kwenye upande wa kocha mpya hapa tunakwenda mpaka kwa Alexandre Santos. Huyu ni Mportuguese, yani Mreno ambaye amezaliwa Novemba 18, 1976, ana umri wa miaka 47. Huyu bana ni kocha na meneja wa klabu ya Petro Atletico de Luanda. Huyu bana naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba kama kocha mkuu. Kocha huyu bana, vilabu vingi sana alivyofundisha ni huko barani Ulaya, huku Afrika akifundisha Petro de Luanda tu, na msimu huu ameifanikisha timu hiyo kutoa ubingwa wake wa tatu mfululizo ikiwa chini yake wa ligi kuu pale nchini Angola. Ameifundisha pia klabu ya Sheljah FC kama kocha msaidizi ni huko huko Ureno, lakini pia Lille Sports Club kama kocha mkuu, lakini pia Estoril chini ya miaka 23 kama kocha mkuu, yani meneja, lakini pia Sporting CP chini ya miaka 23 kama meneja, lakini pia SM KN kama assistant manager, lakini pia Alverca kama manager, bila kusahau Petro Atletico de Luanda pia kama manager na kuifanikisha timu hiyo kupata ubingwa. Lakini kocha huyu ana wachezaji wake, ana mchezaji wake ambaye anampenda sana na aliahidi anapokwenda yeye lazima amvute. Huyu bwana mkubwa anaitwa Gilberto, yeye ni mzaliwa Machi 10, 2001, ana umri wa miaka 23, raia wa Angola, akicheza winga ya kushoto. Nafikiri wengi tunamkumbuka kwenye kombe la dunia chini ya timu ya taifa ya Angola, alikuwa ni mtu hatari sana. Sio kombe la dunia, ilikuwa ni AFCON. Alikuwa ni mtu hatari sana akiwa na thamani ya milioni 600. Milioni 600 ndiyo thamani ya kijana wetu huyu, naye atatua na kocha ndani ya kikosi cha Simba, huku yeye akicheza katika klabu ya Lille Sambila, lakini 2020-21 akicheza klabu ya CRD Libolo ya pale pale Angola, lakini 2023 22-23 akicheza katika klabu ya Petro Atletico de Luanda. Bana, huyu ndiye Gilberto, kipenzi cha kocha Alexandre Santos. Wote wanatua ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, yani kama utani hivi. Lakini kuna forward, mchezaji mshambuliaji huyu ambaye atakuja kuchukua nafasi ya kina Jobe, kina Fred ambao wameshindwa kufanya yale ambayo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba walitamani kuyaona yakifanywa. Huyu ni Steven Mukwala ambaye yeye ni mzaliwa wa Juni 15, 1999, ana umri wa miaka 24, raia wa Uganda, nafasi yake ni ushambuliaji. Bana, huyu bana thamani yake ni dola 175,000. Bwana anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko, lakini kabla ya Asante Kotoko amecheza katika klabu ya Vipers 2017-18, amecheza katika klabu ya Maroons Football Club 19-20, akarejea Vipers 19-20, lakini akaenda URA msimu wa 2020-21, lakini pia 22-23 kaenda katika klabu ya Ghana huko Asante Kotoko. Mpaka sasa ameshapachika mabao kama 14 15 hivi katika ligi yao. Bana, huyo ni Steven Mukwala, mrisi wa kina Jobe na Fredi. Lakini pia Semakula huyu ambaye ana uwezo wa kucheza katika nafasi ya kiungo mkabaji, beki wa kati na beki wa kulia, mzaliwa Novemba 14, 2022, ana umri wa miaka 21, raia wa Uganda, na anahusishwa kwenda kuja katika kikosi cha Simba kucheza katika hizo nafasi tatu ambazo nimekutajiwa. Yeye pia amecheza katika klabu ya Busoga United Football Club ya huko huko nchini Uganda, lakini pia akacheza Bidco Bull Football Club ya nchini Uganda 2020-21, lakini 21-22 kacheza Sports Club Villa Kampala ya pale pale nchini Uganda. Maana huyu mwamba unaambiwa anajua hasa katika eneo la kiungo, kiungo mkabaji anajua sana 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 sana, lakini pia anaweza kucheza nafasi mbili nyingine kama beki wa kati na beki wa kulia. Huyo ni Kenneth Semakula. Lakini pia tunaye Serge Pop. Huyu bwana yeye ni Mwavlakosi katika klabu ya ASEC Mimosas, mzaliwa Novemba 13 mwaka 2000 akiwa na umri wa miaka 23. Huyu bwana ni namba 10 mmoja mzuri sana, lakini pia yeye anaweza kucheza winga ya kushoto. Huyu anaweza akaja akachukua moja kwa moja nafasi ya Saidon Kibanzonkiza ambaye yeye anakwenda kuondoka na kuiacha klabu ya Simba kwenda kutafuta maisha mengine huko anako kwenda. Lakini pia yupo Mundele bana Makusu Mundele ambaye yeye ana umri wa miaka 32, ana thamani ya cha milioni kama 200 kama 50 hivi. Licha ya kuwa umri wake ni mkubwa lakini thamani yake haishuki, unaambiwa na thamani kama milioni 250 50 hivi, ambaye yeye ni legend, kacheza vilabu vingi sana barani Afrika na nje ya Afrika. Msimu wa 2015-16 amecheza AS Vita Club, lakini pia 16-17 amecheza DC Motema Pemba. 2017-18 amecheza Wadi Degla, lakini pia 17-18 pia akarejea AS Vita Club, lakini pia akaenda Orlando Pirates kwa mkopo, akarudi AS Vita msimu wa 2020-21. Mkopo wake ulipoisha akaenda DC Motema Pemba 2021-22, akaenda FC Saint Eloi ya pale pale Kongo 2021-22, lakini pia baada ya hapo akatoka akaenda 22-23 haja nchi Falme za Kiarabu huko, lakini pia kwa sasa yupo huko huko nchi hiyo haja ni Saudia, lakini kwa sasa yupo nchi za Kiarabu huko katika klabu ya Al Kums Sports Club. Bana, huyu ni mshambuliaji lakini pia ana uwezo wa kucheza namba 10, naambiwa na vitu vingi sana mguuni, naye anahusishwa moja kwa moja kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Bana, huo ni usajili wa klabu ya Simba ambao huenda ukakamilika kwa sababu klabu ya Simba wachezaji wengi wanaondoka na inahitaji maingizo mapya. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment. Unafikiri wachezaji hawa je, wanaweza kuja kuisaidia klabu ya Simba au klabu ya Simba inaweza ikawapendekeza ikawasajili wachezaji wengine? Tuandikie maoni yako pia katika sehemu ya comment. Unafikiri ni wachezaji gani ambao wewe unawapendekeza waje kuichezea klabu ya Simba?